Kama mnavyoona ni siku ya ubarikio na watoto ni hao. Hebu sogeza kidogo ili majina yasomeke vizuri. Hebu kaa hivi hivi majina ili yasomeke. Hivyo umebinua kidogo. Hawataona hao ambao wanatazama. Yes. Unaweza kuona ni kwenda kubariki. It's a blessing day for Benson and who? Justin and Joshua. Is it? Nafikiri kwa hivyo eh? Ni sawa? Mbona waitikii wenyewe ni sawa? Sasa mimi nauliza ni sawa tu. And Joshua. Kwa hiyo ni watoto watatu wanaokwenda kubarikiwa. Na hiyo ndio keki yao watakwenda kushirikiana na watoto. Hii ni tendo la ishara ya kuwa tunawakaribisha watoto hawa duniani. Yaani hiyo keki ni muungano wao na watoto wenzao huku duniani, tunawakaribisha. Lakini tendo lenyewe ni kwenda kuwabariki. Unaweza ukamulika watoto wenyewe tuwaone. Tuwataje na majina kabisa, tujue kabisa ni nani huyo. Mulike huyo hapo. Anaitwa nani? Sasa amemficha na muangalia mwenyewe mtoto wake, unataka watu wamuone mtoto wako, utaki nani? Mwache niangalie dunia huko. Huyo ndio Joshua huyo. Hawa watoto wa ajabu yake ni kwamba walipishana siku saba saba. Ila huyo mtoto wa prophet ni huyo hapa. Yeye akazaliwa Jumapili, wenzake wote Jumamosi. Sijui ya waongoze wenzie kwenye ibada hata sielewi. Sogea kidogo. Na huyu ni Justin. Sogea karibu. Mbona unaogopa? Sogea kabisa upite karibu.
Baba, huna shida baba.
Kuna nini hapa?
Hapa hapa.
Ndio nasema upite karibu yao hapa bwana. Unaogopa nini bwana?
Amina.
Hivyo ukuse namna hiyo hivyo. Huyo ndio Justin. Amen. Huyo ni Justin na mama yake. Na huyo hapa ni Benson, huyo ni mwana wa nabii wa ishara Tanzania mwingine huyo. Huyo ni mwana mwingine wa nabii wa ishara Tanzania. Mulika wote na mama yake. Aha, sasa mulika huku kwangu. Niwaeleze watu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Naona mwenye nani ya mtandaoni anashindwa kucheza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto watu tunakwenda kuwabariki kwa sababu hakunaga ibada ya kubatiza watoto kwa Yesu. Ibada zote za kubatiza watoto kwa Yesu ni za uongo, hazipo. Hakuna mahala katika Biblia Yesu alibatiza mtoto. Biblia zote hamna hicho kitu. Kama uamini, kamuulize kiongozi wako yote unaotutazama wa kidini, kama kuna fundisho katika Yesu linalosema alikujaga akawabatiza watoto mahala popote. Yeye alisema neno moja, waacheni watoto waje kwangu, maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni
Wao.
Kwa kusema hivyo aliwabariki. Lakini hata na Yesu mwenyewe katika kitabu cha Luka alipoongezeka kimo, walimchukua yeye pamoja na njiwa wawili wakapeleka wapi? Hekaluni kwenda kufanyaje? Kubarikiwa. Amen. Amina.
Amen.
Kwa sababu hiyo wale wanaompenda Yesu anayehubiri ukweli, wanaompenda Yesu kwenye Injili, sio Yesu anayefundishwa na watu kwenye mafundisho yao waliozaliwa nayo huko ama ya dini zisizotokana na Yesu. Muelewe kwamba hakuna mtoto mdogo anayebatizwa. Kama mtu anabatiza mtoto mdogo, anafanya mambo yake mwenyewe na viongozi wake na dini yake. Lakini watoto wadogo ni watakatifu kuanzia wamezaliwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama uamini, mimi unayeniona kwenye mtandao, utatuma mstari wowote katika Injili ambao mtoto alibatizwa. Mmoja tu, letee mmoja tu. Yaani ukiniletea mmoja tu mtoto alikuwa anabatizwa kwenye Injili gospel, basi mimi naona naachana na hii kazi ya kuhubiri kabisa, naachana nayo. Maana Biblia nzima ya Injili haina kitabu kinasema mtoto amebatizwa ama abatizwe, hata kusema tu abatizwe haipo. Kwa hiyo watoto wanabariki, watu wamechoka. Watoto Watoto wanabarikiwa.
Wanabarikiwa.
Injili ya Yesu ya kweli, watoto walibarikiwa na tunawabariki. Hawa tunawabariki. Sasa naomba neno ambalo tunakwenda kusoma. Wa kwanza anisomee neno. Chukua maiki hapo nisomee neno. Sikilizeni kwa makini.
Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo.
Ndio.
Upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako.
Basi ishike sheria yake pamoja na maagizo wewe na watoto wako, ili wapate kufanikiwa
baada yako.
Baada yako. Unaelewa maana yake? Yaani tuwafundishe watoto njia ya Mungu wetu Ili watoto wetu waweze kufanikiwa hata baada ya kuwa we haupo duniani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno la Bwana. Twende lingine, kwa vile sihubiri mimi nitakuwa nasoma tuelewe. Kisha tukabariki watoto.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 10. Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikilizisha maneno yangu,
Ndio. Ehe. Ndio. Nikusanyeni watu hawa, nitawasikilizisha maneno yangu,
ili wajifunze kunicha mimi siku zote
ili wawe wacha Mungu siku zote watakazoishi duniani,
watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao.
pia na wawafundishe watoto wao. Amen.
Amen.
Ninayo mafuta hapa ya agano la baraka, yani kibali na kuinuliwa. Bwana asifiwe. Na kwenda kwa dedicate watoto hawa. We are going to bless our kids. We are going to dedicate our kids. We have a newborn here. We have three of them. We are going to dedicate them in the Lord by this anointing oil, anointing of blessing, so they can be blessed with the Spirit of God who is working on this anointing oil. So in the name of Jesus Christ, I'm standing on behalf of the Lord Jesus himself. Nasimama kwa niaba ya Yesu mwenyewe nikiwabariki watoto hawa mmoja baada ya mwingine kwa baraka kuu katika maisha yao yote. Naomba sogee. Si yoyote anaanza, sio lazima. Wa kwanza ni huyu. Wanasemaga kwanza anakuwa mwisho. Amen. Shusha. Basi kwa niaba na kwa kazi ya uwakili wa Kristo, nambariki mtoto huyu kibali maisha yake yote, ulinzi maisha yake yote, na kuinuliwa maisha yake yote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kama alivyonena Bwana, mlaze kidogo. Nami wakili wa Bwana Yesu Kristo katika maisha haya mwilini na katika kazi hii ya Roho wa Bwana, ninabariki mtoto huyu na kumwagia mafuta ya kibali na kuinuliwa na ulinzi maisha yake yote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi kama alivyonena Bwana na kama kazi ya wakili nilionayo, na kwenda kumbariki mtoto huyu kwa mafuta ya kibali na kuinuliwa na ulinzi maisha yake yote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mpaka kufikia hapa, sehemu ya kwanza tumemaliza. Sehemu ya pili ni watoto kuweza kupata hiyo keki yao ambayo wanakwenda kugawana hivi punde. Kwa hiyo Mungu abariki